Hii ni Mpenja TV na kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tunadhaminiwa na Kefu Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Leo Mpenja TV tumepata bahati ya kuweza kuja kuzungumza na msemaji wa Mashujaa Football Club, Khamis Milyango, aweze kutuambia namna ambavyo kikosi kinaendelea kujipanga ili ligi itakaporejea basi wahakikishe wanakwenda kufanya vizuri zaidi. Khamis Milyango, habari ya wewe?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda? Nimependa umechangamka fulani hivi.
Nipo nyumbani, lazima niwe hivyo. Na wakati wote natakiwa tuwe na furaha.
Nyumbani Dar es Salaam.
Hapa mazingira nipo nyumbani. Kwa hiyo na furaha, yani mnapokuja mnafuatilia timu kama hivi, tunajua kweli michezo inapendwa. Naam.
Mnamtesa sana Sokwe.
Ni kweli inatokea hiyo, lakini muda si mrefu Sokwe anakwenda kufurahi.
Kwamba anakwenda kucheka.
Anakwenda kufurahi zaidi ya mnavyofurahi nyie.
Siku hizi ananuna sana.
Alikuwa. Tumia neno alikuwa.
Alikuwa ananuna. Kwa hiyo ni yake hiyo.
Kuanzia sasa hivi anakwenda kufurahi. Naam.
Inaonekana unajiamini sana. Nipe siri ya wewe kujiamini kiasi hicho.
Tumejua wapi tulikosea kwenye ile michezo 12 ambayo tumecheza kwenye raundi ya kwanza, na tulipata ushauri wa watu kutoka maeneo mbalimbali, nini tufanye, tukatekeleza wanachokitaka. Moja ya kitu ambacho tumetekeleza ni kufanya usajili. Tumefanya usajili Dirisha dogo, tumelitumia vizuri.
Wa dirisha dogo.
Mimi naamini tumelitumia vizuri kwa sababu ukiangalia kati ya watu ambao wametoa ushauri, asilimia kama sio 99 basi hata 100 walikuwa wanatuambia jamani, Mashujaa sio mbaya, mwende mkafanye usajili kipindi cha dirisha dogo. Tukatekeleza hicho ambacho wamekifanya, tumefanya usajili. Sasa hivi unakuta kwenye kikosi kila sehemu unapogusa unagusa watu ambao wenye uzoefu wao kwenye ligi kuu. Ukiangalia tuna Lusajo
Kutoka Namungo.
Namungo, ni mtu ambaye anaeleweka, CV yake inafahamika, alipokuwa KMC, alipokuwa Namungo, amecheza timu ya taifa, kaifanya makubwa kwenye timu ya taifa, kwenye timu hizo ambazo amepita, na bado ana moto wa kuja kufanya vizuri akiwa na Mashujaa. Hapa tuna beki wa kuaminika, beki ambaye wakati anakwenda kwenye timu ya Simba alitoroshwa stendi. Anaitwa Ibrahim Hame.
Okay.
Watu walikuwa wanasubiri huku.
Alitoroshwa kumbe.
Ile ilikuwa mbona tulikuwa ile ambayo ilikuwa inafahamika ile bwana. Ile tu bwana wanasubiri huku mtu kapigwa juu kwa juu. Kenda katua pale kwa Msimbazi. Akafanya, akatoa huduma nzuri pale. Akatoka hapo akacheza Mtibwa kwa mafanikio, amekwenda amecheza timu nyingine kwa mafanikio makubwa sana. Sasa hivi tumemchukua sisi na bado atakuwa anacheza kwa mafanikio makubwa, na naamini katika kikosi cha timu ya taifa kitakachoitwa tena, kama sio CHAN basi hata kwenye mashindano mengine, mmoja wa mchezaji ambaye kama beki atakwenda Ame.
Nini siri ya Ibrahim Ame?
Kwanza nafikiri yeye mwenyewe anajitambua kama mchezaji, na kitu kikubwa kwenye mpira ni nidhamu ya zile taratibu za mpira. Kwanza moja, unatakiwa ujue kwamba unatakiwa ufanye nini kama mchezaji. Maswala labda kama unatakiwa labda utunze mwili wako, anatunza mwili wake. Nidhamu ya kimpira anayo. Kwa hiyo hiyo yote inamfanya yeye sasa aonekane kwamba anajua wajibu wake ni nini, mpaka leo kiwango chake anacho. Naam.
Lakini tumeona pia golini kule mmeongeza.
Ya, golini tumeongeza nguvu, tumeongeza makipa wawili, lakini tumepunguza makipa wawili. Tumemwacha Hashim, tumemwacha na kuna dogo mmoja alikuwa under 20, tumemwacha naye, lakini tumemuongeza golikipa ambaye ni mzoefu, Johola. Kila mtu anamfahamu Erick Johola, amechezea timu mbalimbali ikiwemo Yanga, amekwenda amechezea EF na sasa hivi tunaye, lakini pia tumemsajili Patrick yes, na sasa hivi tunaye, lakini pia tumemsajili Patrick Muntari.
Alikuwa Geita.
Huyu alikuwa amechezea JKT, sasa hivi amekuja amechezea Trans, lakini sasa hivi tumempandisha tena kwa kiwango chake kuwa kizuri, amekuja kuchukua nafasi Mashujaa. Kwa hiyo tunaamini kwa uzoefu wa magolikipa wakishiriki, kwa sababu wote watatu pale. Hapa kuna Lamek Kanyonga, hapa unamkuta Erick Johola, hapa unamkuta Patrick Muntari. Kwa hiyo hii combination ya watu watatu hii utaiona sasa matokeo yake yanakuwaje. Kwa vile vyote ambavyo tulivyokuwa vinaonekana kama kuna mapungufu haya na haya, tumeyafanyia kazi kwa kulingana na sisi wenyewe tulivyokuwa tunaona, makocha walivyopendekeza, lakini pia na ushauri wa wale ambao walikuwa wanaitakia mema timu ya Mashujaa, tukatekeleza.
Milyango, kwa usajili wenu huu wa dirisha dogo, ni kwa namna gani mmeweza kukidhi matakwa ya kocha?
Kwanza kabisa usajili wote ni mapendekezo ya kocha.
Yaani ukichukua uongozi ndio ukusajilie, alafu mfumo wa uchezaji anakwenda kupanga kocha, ni vitu viwili tofauti. Sisi tunaheshimu taaluma. Tumemwachia coach na benchi lake afanye usajili, kwamba yeye anachokifanya anatuambia sisi tunamtaka yule, sisi tunapeleka fedha tu, kwa sababu fedha ipo. Si akisema tunamtaka yule, tunapeleka fedha pale
Mashujaa fedha ipo.
ya kutosha. Na mpaka sasa hivi kama dirisha dogo lingekuwa linaendelea, kuna timu tungekuwa tumeshaikongoloa yote ingekuja
Timu gani na mngechukua nafasi gani?
hapa. Sisi ni siri yetu. Kuna dirisha kubwa linakwenda, utaona kuna timu tunaenda kumaliza timu nzima. Sisi hapa tuna, yani aje tu mchezaji aseme anachokitaka, anataka shingapi. Sisi hatuna kusema wewe tupunguzie, sisi hatuna hiyo. Ukisema unataka shingapi, kaa mezani pale, saini mkataba. Una saini mkataba, unapewa cha kwako. Sisi hatubagaini. Na sisi hatuna, si anakuja kutoa huduma na tunaamini kwamba atatupa huduma.
Hambageni na mchezaji.
Sasa unabageni kwenye bei, naye akija kubageni kwenye huduma yako utamwambiaje kwamba bwana mimi si nimewapunguzia na mimi natoa kiwango hiki cha huduma yangu kulingana na pesa mlionipa. Lakini sisi anasema shingapi? Nataka labda milioni 30, milioni 50 kwa kiwango cha kwake cha kiwango chake na timu anaichezea Mashujaa. Akitaja labda kiwango chochote ananiambia hicho ndio ninachokitaka. Una akaunti? Ninayo. Andika hapo. Akiandika akaunti, akimaliza akisaini, naambia una nani, una labda kama NMB mobile anayo, anaangalia pale pale. Sio kwamba tutakupa, sisi hatusemi eti subiri siku mbili,
Kuna timu zinasema subiri.
Mimi sijui kama zipo. Sisi ukisha saini, nenda NMB mobile kama unayo, pap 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 unakuta mzigo hapa tayari. Yaani huku una saini, ile unaweka nukta pap, unaweka peni chini, mhasibu kashafanya mambo yake. Hapo hapo. Sisi hatuna kusema njoo kesho, njoo kesho kutwa, unajua tunaidai sio na nini mpaka mtu mnaanza kupelekana kafu sijui FIFA hujamlipa. Na sisi hatuna. Sisi saini, pata chako, tumikia timu.
Kwa hiyo wachezaji wa Mashujaa hakuna hata mmoja ambaye anadai kazi yao wao ni kulisakata kabumbu.
Sisi sasa tunadai huduma yao. Sio wao wanatudai sisi kile ambacho watakiwa wapate. Kwa kile ambacho kwa kusaini kwao, kama walikuwa wanahitajika kupata labda kiasi kadhaa, wote tumeshamalizana nao.
Bila shaka Milyango, kwa kuzungumza kuhusiana na swala zima la usajili, unasema kwamba kama ingekuwa dirisha linaendelea basi kuna timu mngeikongoloa.
Yote.
Pasi na shaka kuna wachezaji ambao mmewaona kwenye timu fulani wamesajiliwa na mnaona wako bora zaidi, mnawatamani siku moja waje wavae uzi wa Mashujaa.
Ni kama tumewapeleka kwa mkopo, nikwambie. Muda ukifika tunaenda tunawachukua tunawaleta kwenye timu yetu. Yaani tunawaacha tu wapumzike pale kwa muda. Lakini muda ukifika tu watakuja kwenye timu yetu kwa sababu ni timu ambayo ina pesa. Wewe hii timu ya taasisi dada. Hii ni timu ya taasisi. Alafu taasisi yenyewe sio hii ni taasisi kubwa. Yaani ukizungumzia ulinzi, mtu anapokuwa na nyumba yake anataka ulinzi. Kwenye chakula tunahitaji ulinzi ili ule, yani huwezi kuchukua chakula tu cha ovyo ovyo. Unahitaji ulinzi na usalama wa chakula. Si ndio? Yaani kila sehemu unapogusa lazima utazungumzia ulinzi. Sasa ndio hii timu hii ni ya taasisi kubwa ya ulinzi. Kwa hiyo kwa kujua ukubwa ya majukumu ya taasisi, sisi bwana hatucheleweshi bwana. Wewe njoo, unataka nini? Chukua, tupe huduma.
Sawa, tukizungumza sasa hapo hapo kwenye usajili, tukiwa tunasalia hapo hapo. Timu ambazo huwa zinafanya usajili ambao wanasema wa kutikisa, kila mmoja anatamba kwa upande wake. Sana sana huwa ni Simba, Yanga, Azam.
Kweli.
Na tumeona usajili ni mkubwa kweli kweli. Simba Sports Club wamegusa karibia kila nchi, wameenda wamegusa hapa Gambia, Ivory Coast, Senegal, wamebaki hapa hapa Tanzania na kuna baadhi tumewaona uwanjani, lakini pia kwa upande wa Yanga Sports Club kuna maingizo mapya ambao wengine tuliwaona akiwa upande wa pili kama Augustine Okrah, lakini tunaambiwa kuna namba 9 ya kutisha kweli kweli anaitwa Joseph Gwede. Hii haiwatishi?
Ule ni usajili wa Simba. Usajili unaweza kuna wachezaji walikuja hapa na majina makubwa tukatangaziwa kabisa si na nini, lakini wakati wa kuachwa wameacha kwa siri kimya kimya.
Hamjatangaziwa.
Sisi tumeona tu ana mabegi tu, kwa sababu sisi tunamjua kwamba yule si fulani alikuwa sehemu fulani, mbona anaondoka hivi? Sivyo kama alivyokuja. Umeona alivyokuja karibia peji za zile front page zote za michezo alipambwa yeye. Kuna gazeti ninaye pale, sema nimeisahau kidogo. Ninao sasa tutajagi majina, lakini kuna klabu moja ilimtaja, yani ilimpamba huyo mchezaji.
Nani huyo?
Lakini hapa kaondoka sasa hivi mabegi yake nafikiri sio hajabebwa na bodaboda, alisema huyu akibeba mwenyewe atajua kwamba anaondoka. Kwa hiyo akaondoka kimya kimya. Mimi siangalii usajili umemsajili nani. Naangalia je, ana uwezo wa kukupa wewe huduma? Ndio sababu nimesema Yanga wasajili, Simba wamesajili, sijui Azam watasajili, either Singida, sijui EF na nani, wote wasajili. Kila mtu atasajili kwa sababu nafasi ya kusajili na muda wa kusajili ulitolewa. Sasa kinachokuja kuangaliwa, hao waliosajiliwa wataofa nini kwenye timu zao wakiwa uwanjani?
Issue sio majina na wala sio namba. Unaweza ukasajili majina makubwa, namba nzuri, namba 10, namba 9, namba, lakini je, unategemea huyo uliomsajili atakuja kukuofa hicho ambacho unakitaka wewe? Tumeona watu wengi wamesajili wachezaji wengi kutoka mataifa mengine, wamewaleta hapa lakini hawakuwalipa. Matokeo yake wanawaacha. Kwa hiyo sisi tunaangalia, kwa sababu kwanza hatujaanza bado kuchukua watu kutoka mataifa ya nje. Tunapenda zaidi kuchukua kwanza Watanzania kwanza. Moja ya sababu hiyo ni kuendelea na uzalendo wetu, lakini mbili, tunataka sasa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata ajira kwanza kwenye timu za Tanzania. Wakipata ajira kwenye timu za Tanzania, mojawapo ni Mashujaa, au ndo atakuja kuitumikia taifa. Leo hii unakuta klabu labda ina mchezaji ambaye wa kutegemewa kabisa kwenye klabu ile. Tunapo ni mchezaji wa kigeni. Unatengeneza timu ya taifa, unaanza kusema hivi namba tumchukue nani? Kwa sababu vilabu vingi unakuta wale ambao wanasema wanacheza vizuri tunawasifia na nini, sio wa Tanzania. Ndio pale tunaposhindwa sasa. Baadaye hata kocha anapokuja anasema tunamuita huyu, tunamuita huyu, tunamuita huyu, lakini unakuta kuna namba ambayo kama tutawapa nafasi wa Tanzania wakavitumikia vilabu vya Tanzania. Kwa mfano kama Mashujaa, unaona sehemu kubwa kama kikosi kizima ni watu hapa hapa. Kwenye timu ya ilivyocheza ile Kilimanjaro na Zanzibar Heroes, tulipeleka wachezaji wetu watatu pale wakacheza, akiwepo Gamali, alikwenda pale Mtui, alikwenda pale Cheda, na wote wakaingia wakacheza, na walicheza na hao kutoka kwenye timu nyingine kubwa kama wakina Feisal Salum, wakina Mudathiri Yaya, wakakutana kule wakina Baka, wakacheza timu ile ya Zanzibar kwenye Zanzibar Heroes. Kwa hiyo unakuta sasa kama tutawapa nafasi kwenye hizi timu ambazo bado tunatumia wachezaji wa ndani, wakaonesha kule kwamba nini wanacho, tuna nafasi kubwa ya kutengeneza timu ya taifa nzuri sana. Yeah.
Sawa, nikitizama msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka pale kusimama kupisha michuano ya AFCON, nimeona Mashujaa mmecheza michezo 12, mko nafasi ya 15, mmeshinda michezo miwili, mmetoa sare michezo mitatu, lakini mkipoteza michezo 7, alama ni 9. Vipi kwa namna ambavyo mkiutizama huu msimamo unawaathiri?
Kwa kuangalia pale ulivyo, tunaweza tukasema kwamba nafasi tuliopo sio nzuri. Lakini kilichotufanya tufike pale ndio hiki nimekwambia sasa tumekwenda kukifanyia marekebisho. Kwa hiyo tutakaporudi tena kwa awamu nyingine, iwe kwa kumalizia zile mechi tatu ambazo zimebaki, au kama itatolewa ratiba sasa hivi kwamba bwana vile vibaki kama vipolo, tunaanza raundi ya pili. Sasa ndo utajua moto wa Mashujaa upoje. Nimekwambia nimesajili squad ambayo hapo nimekutajia wachache sana. Wachache tuliowasajili. Tumeingiza watu kama wasiopungua hivi. Ulishawahi kuona klabu inasajili wachezaji 10?
Yaani kama umevunja, kama unaanza upya fulani hivi.
Sio kuanza upya. Hiyo ni jeuri ya fedha. Kusajili wachezaji 10 kwanza lazima uwe na fedha. Kama huna fedha utasajili watatu, wawili umemaliza. Si vilabu sasa hivi kwenye dirisha dogo nenda kwenye vilabu vingine. Wameongeza wawili, hoi.
Wanasema walikuwa bora sana, kwa walikuwa wanafukia mashimo sehemu ambazo zilikuwa na shida.
Bora. Walikuwa bora. Sasa utawaona sasa hivi.
Kwamba hataonekana kucheza na Mashujaa.
Au utaona. Si tunaenda hiyo raundi ya pili. Wamesajili wachache, walibakiwa na wale wale. Sasa sisi tukasema hapana. Walichokizungumza wachambuzi wa michezo, makocha na watu wote ambao walikuwa wanaitakia mafanikio mema Mashujaa, nasema tumefanyia kazi. Tumeweka kikosi ambacho kila mtu nikikwambia kwamba Mashujaa namba 1 nani, namba 2 nani, namba 3, anasema yes, hii ni Mashujaa. Na wakati wote tulipokuwa tunasajili, tunapandisha kwenye peji yetu. Wapo waliokuwa wanasema hapo sasa tunataka mfanye hivi. Hicho ndio tulichokuwa tunategemea. Yeah. Kwa hiyo tumefanya vitu ambavyo sasa hivi tunaamini tutakaporudi tena kwenye raundi nyingine tutatoka kule kwenye ile nafasi. Tutapanda juu. Na lengo letu sisi ni kumaliza katika nafasi za juu. Kumaliza katika nafasi za juu.
Zile 4.
Mimi nisha kusema kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Tamaa. Ukizungumzia namba 1, 2, 3, 4, klabu ambayo imeingia sasa hivi alafu unataka kukimbia uende ukakae namba 4, ni tamaa.
Unatakiwa uweje?
Ingia ukiwa na mikakati yako. Sisi tumeingia ligi kuu. Mikakati yetu ni kubakia ligi kuu. Na hatutaki kubakia kwa kucheza playoff. Tutabakia kwenye nafasi either hata 5, 6, 7, 8. Tutabaki pale. Kuna watu wanakurupuka huku wanaingia pap namba 4. Kumbe squad yao haina uwezo wa kucheza mechi za kimataifa na mechi za ndani. Matokeo yake akienda kwenye kimataifa anapigwa, akirudi ndani hana mwelekeo. Kwenye ligi ile isha la mwaka jana ile, watu wasema tuombeeni. Tuombeeni, tukawaombea wakabaki. Sasa hivi wapo pale juu pale.
Oh, Milyango, Kama mambo yatakwenda vile vile ratiba ilivyokuwa mwanzoni kabisa, lakini pia bodi ya ligi watatoa tamko mambo gani yanatakiwa kufanya kama ratiba itakwenda vile vile. Mnakwenda kucheza na Simba Sports Club, lakini pia mtakuwa na mchezo na Yanga, mtakuwa na mchezo na Dodoma Jiji. Nikitizama hiyo michezo mitatu naiona ni michezo ambayo iko tafu kwelikweli, na ukiangalia timu zote hizi zimefanya usajili wa hali ya juu kwenye dirisha dogo. Vipi mnajipanga kuhakikisha kwamba mnakwenda kumenyana nao endapo mambo yatakwenda vile vile, lakini timu hizo tatu hapo mambo yako pale pale.
Mashujaa tunasema sisi tunaiheshimu Simba, tunaiheshimu Yanga, tunaheshimu Dodoma na timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu tunaziheshimu. Sawa? Zingine tunaziheshimu kwa ukongwe wao na uzoefu kwenye ligi. Zingine tunaziheshimu kwa sababu tumezikuta, lakini hazina viwango ambavyo vinatofautiana sana na sisi. Kwa mfano Dodoma Jiji, huwezi ukasema Dodoma Jiji labda ana kitu kikubwa sana kulinganisha na sisi. Lakini tukizungumzia timu kama Simba, Yanga, zipo pale, zimecheza hiyo ligi kwa muda mrefu. Si ndio? Usajili wao wanapofanya wana kusudio lao kwamba tunataka tuzibe gap gani. Mimi siwezi kuzungumzia usajili wa Yanga wala Simba. Nazungumzia namna Mashujaa ilivyojipanga na usajili wake na namna gani zinapokwenda kukutana na timu kongwe kama hizo zinaweza kwenda kufanya vitu ambavyo vinawezekana. Yanga sisi tulitakiwa tucheze na Simba tarehe 26 mwezi Disemba. Sawa? Lakini baada ya kutokea mashindano ya AFCON ikabidi tuahirishe. Na ni bodi ikaahirisha ile michezo yote mpaka sasa hivi imesimama. Lakini pia tutakiwa tucheze na Yanga tarehe 29 mwezi Disemba. Baada ya kucheza na Simba Kigoma, tutakiwa tutoke Kigoma tuje Dar es Salaam, tuje tucheze na Yanga. Lakini baada ya kusimamisha mashindano, kwa hiyo sisi tunasema tupo tayari kucheza na timu yoyote popote, kucheza na timu yoyote, iwe kongwe, iwe ya saizi ya kati kama tulivyo sisi, au timu yoyote ambayo unaijua wewe.
Mpo tayari?
Kwa sababu kwa mfano nimekwambia hapa, huenda katika mikakati yetu ya miaka ijayo tukashika nafasi ya juu ya 4. Utasema mimi siwezi kucheza labda na Al Ahly. Utasema mimi siwezi kucheza labda na Pyramid. Umepangwa nao.
Inabidi upambane nao.
Yes. Unapokwenda kushindana michuano ya kimataifa, jua kabisa mpinzani wako sio Dodoma Jiji. Mpinzani wako sio Prison. Mpinzani wako sio Coast. Unaenda kukutana na football ya aina tofauti. Unaweza kuwa kaskazini au kusini au magharibi. Kwa hiyo lazima ujipange katika namna ambayo unajiweka kwenye ushindani kulingana na wale wapinzani ambao unategemea kwenda kukutana nao. Naam.
Sawa. Hali ya kikosi iko vipi? Benchi la ufundi?
Hali ya kikosi mpaka sasa hivi tupo vizuri. Wachezaji wanaendelea vizuri na benchi la ufundi nalo wanaendelea kufanya training kwa wachezaji wetu, na mpaka sasa hivi tumeshacheza mechi za kirafiki mbili. Tumecheza na timu ya Twalipo, tukashinda goli 7-1. Yep. Katika hizo goli 7-1 wachezaji wetu hao ambao wameingia katika hii dirisha dogo, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Juma Nyenyezi akatumbukiza nyavuni mbili.
Piga mtu 7.
Ni kijana mdogo sana. Hapa ukiangalia hapa anavaa namba 2 mgongoni. Na hapa tu siri waijue kabisa, wakimuona wewe uwanjani wasiangalie umbo. Kuna watu watatembelea mikono na magoti na mikono. Kwenye hiyo round inayokuja kuna watu watatembelea mikono na magoti. Huyu kijana kuna timu ambazo zilikuwa zinamhitaji. Tukasema wewe umezaliwa Kigoma, kwa nini ukatoe huduma kwanza kule? Toa hapa huduma. Alafu wao wanakohitaji watokee, wakuhitaji kutokea hapa. Si ndio? Lakini ukiacha hivyo, tunasema tumecheza mechi nyingine dhidi ya KMC, mechi ya kirafiki, tumetoka 2-1 tukashinda goli 2-1. Kwa hiyo tunaangalia kwamba okay, sasa hivi kidogo kikosi kimeimprove. Unakumbuka katika mechi ambayo tuliocheza sisi na KMC walitufunga goli 3-2. Na nilikutana na Alidi Chukuchuku. Akaniambia ananipa mechi 10, nitashinda mechi 2 tu kati ya hizo 10.
8 zote utapoteza.
8 mimi nitapoteza dhidi ya yeye. Nikamwambia sawa. Akaniambia hii tulikuja tumeenda kucheza, nafikiri Jumatano tumecheza nao. Jumatano tumecheza na KMC. Akaniambia na hii pia utapoteza. Nikamwambia kama umepanga na hii, basi kama una ratiba kutufunga 8, hiyo ondoa.
Sawa, Hamisi Milyango, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Umekuwa ni wakati mzuri sana leo kuweza kuzungumza na wewe.
Karibuni sana.
Sawa, msemaji wa Mashujaa Football Club Khamis Milyango tumezungumza naye hapa kutujuza yale mengi yanayohusu timu yao, ikiwa sasa hivi wanaendelea Kufanya mazoezi, kuendelea kujinoa, ambapo tu ligi itakaporejea basi mipango yao iwe vizuri. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari. Wanapatikana Dar Free Market, horofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kukupa muonekano bomba na wa kipekee.